Of course Marioo amefikisha zaidi ya wasikilizaji pamoja na watazamaji bilioni 1.5 katika mitandao zaidi ya saba. Mimi naizungumzia YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, lakini pia TikTok na upande wa Instagram. Sasa hii inaonyesha kwamba ukubwa wa Marioo, na ikumbukwe Marioo ameachia video yake mpya wiki iliyopita yenye jumla ya watazamaji bilioni 1,477,866 plus yuko sio bana. Lakini pia jambo ambalo limeweza kuzua utata zaidi kwenye video ya Marioo ni kuonekana kama anavikwa uking kwenye game ya Bongo Flava, huku akiwasoma kwenye gazeti wakali kutokea Tanzania Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba pamoja na Rayvanny. So hichi kitu kimeweza kuleta utata. Je, Marioo anautaka ufalme wa Bongo Flava au ni vipi? So maswali kama haya mashabiki wamekuwa wakijiuliza, ni kwamba Marioo tayari ameshaonekana ni mfalme au vipi, au sio bana? Unaweza kuachia maoni yako. Je, Marioo anastahili ufalme wa Bongo Flava au tusubiri kwanza, kwa sababu kule juu bado ni moto kinoma noma. Ikumbukwe pia Marioo ameshare idadi ya watazamaji wake wote na wasikilizaji katika mtandao zaidi ya saba, lakini Diamond Platnumz yana zaidi ya bilioni 3 watazamaji katika mtandao wa YouTube peke yake. So hii inakuwaje? Na unaweza kuona kwamba range na utofauti ambao umekuwepo baina ya watu hawa wawili. Sasa je, anastahili ufalme au vipi, au tumpe muda? Mimi natumaini kwamba unaweza kuachia maoni yako kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Usipite bila kusubscribe kisha una turn on notification kwa taarifa zingine hizo kibao kutoka Chris Media 24.